Unajua watu wengi sana ambao wanapata vitu vizuri, mawazo mengi sana yanakuja wakati ukiwa kwenye utulivu. Ndio maana kama yule rafiki yetu yule ambaye ni mwimbaji atakwambia kwamba nyimbo zake nyingi sana wanazipata akiwa bafuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna utulivu. Sehemu yote ambayo ukikaa kuna utulivu ndio unapata mawazo mapya, ndio unapata namna ya kuweza kuendelea mbele ya kimaisha. Mengi yanatengenezwa wakati wa utulivu.
Huo sio upweke, daktari?
Hapana, kuna tofauti ya upweke bro na utulivu. Kwa hiyo kwa mfano unaoga, ukiwa unaoga huko peke yako, unajisikia amani, hakuna ambacho kinakuzonga, hakuna kitu ambacho kinakusumbua, hakuna social media, hakuna mziki, upo wewe na mawazo yako. Yale mawazo ndio yanakufanya wewe sasa pale uweze kupata kitu kipya. Lakini unapokuwa kwenye social media muda wote, huwezi kufikiria kitu cha kwako. Utafikiria wanachokifanya wale, utafikiria ambacho kinaendelea, utafikiria kuhusu trend, utafikiria ni kitu gani unakifanya.
wanachokifanya, kuchakata zile information
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa wewe ni mtumwa wa social media.